Lamma dhakara ta'ala ad-dunya wa sur'ata zawaliha wa nafara 'anil mayl ilayha bil mathal as-sabiq. Allah baada ya kutaja na kuipiga mfano dunia na ule uharaka wa kuondoka kwake, na akawataka watu wasipondokee wala wasimili kwenye hiyo dunia kwa ule mfano uliotangulia katika aya hii, raghaba fil akhirah, akawa anawapendekezesha watu sasa waelekee akhirah. Wadaa ila aljanna faqal wallahu yad'u ila daris salam, Allah anawaita watu kwenye nyumba ya amani. Ameumba nyumba hiyo ina amani iliyokamilika, yenye starehe na raha zilizokamilika. Anawaalika viumbe wake waelekee kwenye nyumba hiyo. Mwaliko huu, wallahu yad'u ila daris salam. Hapa pameondosha mafuuli, maamuli yameondoshwa. Wenyewe wanasema watu wa mambo ya ilmu za balagha, ameondoshwa huyu maamuli kwa sababu ya ifadatul umumi, kwa maana ad-da'watu amma li jami'i nnas, mwaliko ni kwa watu wote, mwaliko huu ni wa watu wote, hakuna ubaguzi. Pepo imejengwa, watu wote mnaalikwa katika pepo. Wallahu yad'u ila daris salam, Allah anawaita kwenye nyumba ya amani, yani pepo, kwamba mwelekee kwenye nyumba hiyo. Akaweka masharti na vigezo. Sasa ukitaka katika nyumba ile kwenda kwenye nyumba ile na uingie katika mwaliko, kuna hili. Na hata hapa duniani utakuta kuna mialiko na watu wapewa kadi. Bwana, ukija uje na kadi yako. Ukienda mikono mitupu utazuiliwa na mabaunsa pale mlangoni, hawakujui wewe ni nani. Ah, mimi rafiki yake sana mimi. Kadi iko wapi? Una kadi, nenda huko. Sawa. Kuna watu wana misimamo hiyo na vitu kama hivyo. Sasa na Allah subhanahu wa ta'ala naye ameweka nyumba yenye amani, aljanna, darus salam. Akaweka masharti na vigezo kwamba anayetaka kuingia nyumba hii afuate utaratibu huu. Kuna 1, 2, 3. Lakini mwaliko ni wa wote. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, anasemaje? Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa tu. Watu wakashangaa, kuna mtu atakataa kwenda peponi? Anasema ndiyo. Man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi huyu amekataa, hataki yeye. Kwa taatullahi wa rasulihi ndio njia ya kuingia katika aljanna. Na hadithi imekuja ya Jabir bin Abdullah inda Muslim kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu wake maduba. Almaduba, maduba ni ile karamu, imeandaliwa karamu na watu wameitwa, na kuna muhitaji anayewaita watu. Wewe kawaite watu. Adai ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwalikaji. Kuna pepo mwalikwa, mtakiwa muje hivi na hivi na hivi, mtaingia katika hiyo pepo. Hadithi ndefu ile. Kwa wallahu yad'u ila daris salam, na Allah anawaita kwenye nyumba ya amani ambayo ni pepo. Wayahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, na anamuongoza anayemtaka kwenye njia iliyonyooka. Anamuongoza anayemtaka kwenye njia iliyonyooka, kwa maana hidayah, kwa maana tawfiq yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii haipingani na kauli yake Allah, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad unaongoza kwenye njia iliyonyooka. Kwa maana wewe tubayinu linnas, wewe ndiye unaobainishia watu njia iliyonyooka, kwa piteni hapa, piteni hapa, piteni, msiende huku, piteni hapa. Tukitaka kufika katika aljanna, msiende huku, msiende huku, njia ni hii hapa. Yeye ndiye anatubainishia. Sasa ile tawfiq ya kuwa sasa mtu akubali sasa, baada ya kuwa kashabainishiwa kwamba ni huku, kule kukubali ile toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine anasema nyinyi nendeni tu, mimi nitakuja baadaye, au sio lazima. Haya maisha ya dunia kuna mambo mengi, mifano mingi tunavyoishi sisi.
Jambo hili na hili lina manufaa kwako, hili lina manufaa. Tunaona tu kama ni mtoto hataki tu, ajitia huku na huku, ingia huku, wenzake wafanye, enda huku na huku, hata watu wazima, bwana fanya hivi, hili ndio maslahi na hili liache, azunguka enda huku enda huku, basi mpaka wakati wa futu jambo lake laharibika, hana wa kumlaumu. Sasa taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana sisi siku zote katika swala zetu tano tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kwenye hiyo njia ya haki, ihdina as-sirata al-mustaqim. Swala tano mara 17 swala za faradhi tunamuomba Allah atuongoze kwenye njia iliyonyooka, kwa sababu si jambo dogo, ni jambo kubwa lenye maana kubwa kabisa. Haya, baada ya aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala لما دعا عباده إلى دار السلام ذكر السعادات التي تحصل لهم فيها. بعد Allah subhanahu wa ta'ala kuwaita waja wake kwenye pepo kwamba mnaalikwa peponi, akataja mambo mazuri mazuri na mambo mema ambayo yanapatikana katika hiyo pepo. Akasema lilladhina ahsanu alhusna, wale waliotenda wema watapata pepo. Alhusna ni pepo. Lilladhina ahsanu alhusna, wale waliotenda wema watapata pepo. Wa ziyadatun, na watapata na ziada. Baadhi ya wanawachuoni wakenda moja kwa moja kwenye maana ya ziada, na wengine wakaitanua maana ya ziada, kina Ibn Jarir na wengineo wakasema ziada ni zile neema zote zilizotajwa katika pepo ambazo hazikuainishwa katika aya hii zote, ar-ridwan, al-ghufran, kwamba watapata radhi za Allah, msamaha na aina mbalimbali za neema, na ikiwemo katika hizo kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema hii ziada maana yake ni kumuona Allah peke yake, pepo watapata na hivi vilivyomo, lakini hapa neno ziada ni aljanna. Kwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo wanawazuoni wa hadithi akiwemo al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi hii sahihi kutoka kwa sahaba Suhaibi radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa peponi watakapoingia peponi wakawa wametamakani ndani ya aljanna. Sasa yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah atawauliza Allah tabaraka wa taala, turiduna shay'an azidukum, mnahitaji kitu chochote niwaongeze? Kuna ziada mnahitaji niwape nyongeza? Fayaqulun, watasema wale watu wa peponi kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, alam tubayyid wujuhana, ewe Allah, kwani wewe si ulizitia weupe nyuso zetu ukazitia nuru, umezingarisha nyuso zetu, umekuwa watu tunaopendeza. Alam tudkhilna aljanna, kwani hukutuingiza katika pepo? Watunajjina minan nar, na ukatuokoa sisi na moto. Tutaka nini tena zaidi ya hayo sasa? Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo amefuzu, amefaulu. Tutaka nini tena? Ziada gani tunahitaji sisi? Fayakshifu alhijab, katika baadhi ya riwaya fayukshafu alhijab, kitaondolewa kizuizi. Mwanadamu hapa duniani ana kizuizi, kuna vitu hawezi kuviona, lakini akhira kizuizi kile kitaondolewa, na katika aljanna pia kizuizi kingine kitaondolewa. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim azza wa jalla, ikawa sasa hawatapewa kitu chochote kinachopendeza zaidi kwa wao kuliko kumtazama na kumuona Mola wao azza wa jalla. Kisha thumma tala hadhihi al-aya, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema maneno haya akaisoma aya hii ambayo tunaisoma leo sasa hivi, Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Lilladhina ahsanu, wale waliotenda wema, alhusna watapata wema, watapata pepo, wa ziyadatun, na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na zimekuja aya nyingine na ahadithi nyingine nyingi tu zilizofikia kiwango cha mutawatir. Wengi katika wanawazuoni, katika maswahaba wamepokea hadithi zinazothibitisha ya kwamba waumini watamuona Mola wao katika aljanna, na jambo hili ni katika mambo makubwa kabisa mazuri. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhiratun, nyuso nyingine siku ya kiyama zitakuwa ni zenye kutoa nuru, ni zenye kunyiritika, kwa sababu ni zenye kumtazama Mola wake. At-taqdimu hapa jari na majururi haifidishi hasri, inafidisha ihtimam wal inaya, kwamba ikawa wao hawatazami kingine chochote isipokuwa Allah. La, pametangulizwa miongoni mwa makasidi ya takdimu na taakhiri hapa jari na majururi, baada ya kusema nadhiratun ila rabbiha, ikawa ila rabbiha nadhiratun, sawa, kwa sababu ya ihtimamu na al-inaya, i'tina. Watu watamuona Allah subhanahu wa ta'ala katika aljanna. Wako waliopinga jambo hili wakasema hapana, haiwezekani, Allah hawezi kuonekana kwa sababu kuonekana, wakataja sababu za hapa duniani, kwamba hapa duniani watu hawezi kumuona Allah kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki, mambo mengi tumeeleza katika kitabu chetu Hoja Zenye Nguvu katika kuthibitisha kuonekana Allah kwa macho huko akhira. Kwa hiyo katika mambo mazuri watakayopata, watapata pepo na watapewa na ziada, na ziada yenyewe ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillatun, na hazitafunika nyuso zao vumbi wala udhalili. Peponi hakuna vumbi bwana, ukarudi uso mweusi au umefanya makunyanzi, umejikunja kwa sababu ya shida na ugumu wa shadha fil aish. La yarhaqu wujuhahum qatarun, nyuso zao hazitafunikwa na vumbi, wala dhillatun, wala udhalili, kwa maana wao hawatapata udhalili. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah atawakinga wao na shari ya siku hiyo. Walaqahum nadhratan wa surura, na atawapa wao kunyiritika, atawapa nuru na furaha. Imetajwa uso lakini inakusudiwa yeye wote, lakini wanasema hivyo kwa sababu mtu anapokuwa amepatwa na neema fulani, yuko katika hali ya furaha na neema, sehemu ya kwanza inayodhihiri ni uso wake. Ukimtazama usitojua kwamba huyu kwenye neema, ile bashasha, furaha alionayo, kunyiritika kule kwa uso wake, tuone ile nuru katika uso wake, je, huyu katika neema. Na kama katoka maporini huko kwenye kazi ngumu, miezi 6, miezi 7, mwaka, ukija kimtazama utajua huyu atoka kwenye shida, katoka jela huyu, ana njaa ya miaka 2 huyu. Ukimtazama tu uso wake utajua huyu atoka kwenye shida. Sasa siku ya kiyama wale waliomuasi Mola wao watakuja nyuso zao zimefunikwa na udhalili, kama itavyokuja aya mbeleni hapo, watarhaquhum dhilla. Sasa kile hawa watu wema nyuso zao zitakuwa zina nuru, zinatoa mwangaza na zinanyiritika, wao katika neema. Wujuhun yawmaidhin musfiratun dhahikatun mustabshira, Allah anasema hivyo. Kuna nyuso siku hiyo ya kiyama ni zenye kuzagaza, zinatoa mwangaza, zenye kucheka, kutabasamu, tena ni zenye kufurahi. Taarifu fi wujuhihim nadratan na'im, utagundua katika nyuso zao nadhrat, kule kunyiritika kwa neema, utaona. Taarifu fi wujuhihim nadratan na'im. Kwa hiyo Allah anasema hapa wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, hazitafunika nyuso zao vumbi wala udhalili. Ulaika ashabul janna, kwa sababu siku hiyo yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Hum fiha khalidun, Wao humo ni wenye kukaa milele, maisha yao itakuwa ni ya kudumu ya milele. Wataambiwa khuludun bila maut, muishi milele humo bila ya kifo. Kwa maana kwamba maisha katika aljanna hayana mwisho tena, hayana ukomo. Kuna vitu havitatoweka abadan, miongoni mwa hivyo ni aljanna wa ma fiha, pepo na vilivyomo ndani yake havitoweki tena. Haitafika kwamba wakati sasa basi pepo inafungwa. Hakuna kufungwa. Kama taa twazima, pepo yafungwa na nini, watu endeza, hamna tena. Au kuna kifo, hakuna. Sawa. Kwa khulud, hum fiha khalidun. Walladhina kasabu sayyiat, na wale waliochuma maovu. Ukiangalia unajua hii Qur'ani ilivyo ni muujiza, kwa maana ni wenye kuotopea watu matamko yake, sawa, muundo wake, muundo wa yale maneno na maumbo ya maneno, muundo wake na ule mtiririko wake, siyaqi ile allahiq wasabiq, ni muujiza mtupu. Alfadhuhu wa maanahu, yani kila utakapokutaka kwenda ndani zaidi utakutana na vitu vizuri zaidi na vingi zaidi. Sasa ukiangalia pale mwanzo, lilladhina ahsanul husna, hapa ingekuja walladhina asau as-su'a, ingekuwa ndio mukabili yake, sio? Na wale waliofanya vibaya watapata ubaya, sio? Lakini walladhina kasabu sayiat, kasabu, na wale waliochuma maovu, jazaa'u sayyi'atin bimithliha, malipo ya uovu wao ni kwa mfano wake. Kuna wazuoni wa tafsiri wanapoielezea aya hii wanasema asili ya mwanadamu alivyoumbwa, tabia yake na maumbile yake na fitra, ameumbwa katika taa na kufanya ihsan. Ndio maana ikaambiwa lilladhina ahsanu alhusna, hivyo tu, kwa kuwa ndio asili yake, ameumbwa katika fitra na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anapotoka katika ile fitra na yale maumbile akatafuta njia nyingine, ndio pale aambiwa sasa huyu kajichumia mwenyewe majanga, yeye mwenyewe kayatafuta huyu kasabu. Ndio maana imekuja ishara hii kasabu sayiat, ya kusema asau kama vile alivyosema ahsanu, lilishara ila anna isaatahum min fi'lihim wa sa'yihim, fama zalamahum Allah walakin anfusahum yadhlimun. Allah hajawadhulumu wao, hajawadhulumu. Kwa hiyo walladhina kasabu sayiat, na wale waliochuma maovu, jazaa'u sayyi'atin bimithliha, malipo ya uovu wao ni kwa mfano wake, kama alivyosema katika Al-An'am, waman jaa bis-sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun, atakayeleta jambo ovu hata lipo isipokuwa mfano wake. Ukitenda moja utalipwa moja tu, na wao hawatadhulumiwa. Tofauti na mema, ukitenda moja utalipwa 10, jema moja utalipwa 10. Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka 700 dhifi, mpaka kawili 700, ila adhaafin kathira, mpaka kwa ziada nyingi tu maradufu ambazo watu hawazijui, tegemea na ile ikhlas na ihsan. Sawa, hii amali unayoifanya, swala unayoiswali, swala mmeswali watu 1000, kila mmoja atalipwa kwa namna yake vile alivyokuwa hadhiri katika swala ile, na ile ihsani na ule muraqaba aliofanya katika swala ile. Kuna watu wengine watalipwa 1 ya 10, 1 ya 9, 1 ya 8, ya 7, wengine sudusi, wengine khumsi, wengine rubu, wengine thuluth, wengine nisfu, wengine kamil, na wengine watapewa na ziada na ziada za zaidi, ila adhaafin kathira. Na amali nyingine ujira wake hakuna anayejua mfano wake wala kiasi chake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Hatujui Allah ameandalia nini waja wake katika somo. Hii ni katika wema, lakini ubaya moja kwa moja. Sawa, waman jaa bisayyi'ati Fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun, na atakayefanya jambo ovu hata lipo isipokuwa mfano wake, na wao hawatadhulumiwa. Kwa walladhina kasabu sayiat jazaa'u sayyi'atin bimithliha, na wale waliochuma maovu wale malipo ya uovu wao ni kwa mfano wake. Watarhaquhum dhilla, na utawafunika wao udhalili, yani yaghshahum hawanun wa khizyun, unyonge na udhalili na hizaya, watahiziika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, watatahayari, watazodolewa pale, watatahayari wanachokufanya, watakuwa wamepatwa na udhalili, nyuso zao zimeinama chini. Watarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhull yanzuruna min tarfin khafi. Katika Ashura kule tumesoma, utawaona wao wanadhihirishwa juu yake hali ya kuwa ni wenye udhalili. Watarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhull, kunyenyekea kwa udhalili kabisa, mtu udhalili mnyonge huyu kaletwa. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, anawapa muda, anawachelewesha kwa ajili ya siku ambayo yatakodoka katika siku hiyo macho. Muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Kwa hiyo watu watafunikwa na udhalili, watatahayari, watakuwa wanyonge. Nasallallahu alaihi wasallam. Angalia pande hizi mbili. Ma lahum min Allahi min asim, ma lahum min Allahi min asim, hawatapata wao atakayewakinga na ghadhabu za Allah. Ma lahum, hawatapata wao min Allahi min asim, atakayewakinga na adhabu ya Allah na ghadhabu za Allah. Allah atakuwa amewakasirikia, kwa hiyo hawatapata wa kuwanusuru na kuwatetea na kuwazuia na adhabu zake subhana. Lahum adhabun fil hayati dunya wala adhabu al-akhirati ashaq wama lahum min Allahi min waq. Katika Radi sio anasema Allah subhana, watapata wao adhabu katika uhai wa duniani, wataishi maisha ya kidhalili kwa sababu ya ukafiri wao, na adhabu ya akhira ni ngumu zaidi. Wala adhabu al-akhirati ashaq, na adhabu ya akhira ni ngumu zaidi. Wama lahum min Allahi min waq, hawatapata wao atakayewakinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma tuwalluna mudbirin ma lakum min Allahi min asim. Aya nyingine zimekuja kama hivyo eh? Ma lahum min Allahi min asim, hawatapata wao atakayewakinga na ghadhabu za Allah. Kaannama ughshiyat wujuhum qita'an min al-layli mudhlima, kana kwamba nyuso zao zimefunikwa na vipande vya usiku, hali ya kuwa usiku huo ni wenye giza, giza kali. Nyuso zao kana kwamba nyuso zao zimefunikwa na vipande vya usiku, hali ya kuwa usiku huo ni wenye giza. Nyuso zao zitakuwa nyeusi sana kama giza la usiku. Wa yawma alqiyama tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, ikumbuke siku ya kiyama ambayo utawaona wale waliomzulia uongo Allah, nyuso zao ni zenye kutia weusi. Wujuhuhum muswadda. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma alladhina aswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. Ikumbuke siku ambayo kuna nyuso zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Sasa ama wale ambao zitafanya weusi nyuso zao wataambiwa, nyinyi mlikufuru baada ya kuamini kwenu, fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi nyinyi ionjeni adhabu kwa sababu ya vile mlivyokuwa mkikufuru. Akasema ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao humo ni wenye kukaa milele. Ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao ni wenye kukaa milele humo, au wao ni wenye Hum fiha, wao humo katika moto, khalidun, ni wenye kukaa milele. Kwa hiyo kule ulaika ashabul janna hum fiha khalidun, na huku ulaika ashabun nar. Katika ashabul janna fihi tanbihun ala annahum istahaqqu al-khulud li ajli ihsanihim. Ismu ishara inaonyesha ya kwamba pana uzindushi wa kwamba wao wamestahiki kukaa milele kwa sababu ile ihsani yao walioifanya, na hawa nao wamestahiki kukaa milele katika moto kwa sababu ya uovu wao waliofanya. Aljazaa'u min jinsi al-amal, malipo yamekuja kutokana na namna ile amali wao walioifanya, wamelipwa kama walivyotenda. Wa yawma nahshuruhum jami'an, nakumbuka siku tutakayowakusanya wao wote. Wa yawma nahshuruhum jami'an, nakumbuka siku tutakayowakusanya wao wote. Yauma imenasibishwa kwa sababu ya fi'li ambayo ni mahdhuf, takdiri yake udhkur, wadhkur yauma. Sawa, ikumbuke na kumbuka siku watakayokusanywa wao wote, yaumal jam'i, sio? Udhkur yawma najma'u jami'a al-khalqi limawqif al-hisab yawm al-qiyama, al-insa wal-jinna wal-mu'minin wal-kafirin wal-'abidin wal-ma'budin. Siku ya kiyama watakusanywa viumbe wote, watu, majini, waumini, makafiri, wenye kuabudu na venye kuabudiwa, mpaka wanyama na kila kitu. Wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, na sisi tutawakusanya wao, hatutamuacha katika wao yoyote. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tuwaambie wale walioshirikisha, wale waliofanya shirki wale, tutawaambia siku ya kiyama. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tuwaambie wale walioshirikisha, makanakum, bakini mahali penu, simameni hapo hapo. Makanakum, bakini mahali penu. Mansub ala al-ighra, sio ighra hiyo, ha? Ismu fi'il amr. Kwa nini sio ilzamu makanakum, sio mansub ala al-ighra, ighra au ismu fi'il amr. Alhasil makanakum, wataambiwa hivyo, bakini mahali penu, simameni hapo hapo. Antum wa shurakaukum, nyinyi na washirika wenu, yani wale waungu wenu mnaowashirikisha, simameni hapo hapo. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Ikumbuke ile siku tutakayowakusanya wote, kisha tuwaambie wale walioshirikisha, wale washirikina, wako wapi wale waungu wenu mliokuwa mnawadai kwamba wao nao ni washirika wa Allah, wako wapi? Mkawalete waungu wenu sasa. Bali wataletwa pale wanaoabudu mawe, wanaoabudu miti, wanaoabudu mito na milima, wanaoabudu nyota au mwezi au jua, vitu vyote vitaletwa. Wanaoabudu watu wakubwa katika jamii yao, au mitume, watu wema au mitume, au malaika, wenye kuabudu malaika, wanaoabudu majini, kila kilichoabudiwa kitaletwa pale. Fazayyana bainahum, kisha tutatenganisha baina yao, baina yao wao na hao wanaoabudu. Fazayyana bainahum ay farraqna baina almushrikin alabidin wa ma'budihim min dunihim, min dunillah. Tutawatenganisha kwanza, na patapita mjadala baina yao. Baada ya kutenganisha, waqala shurakauhum, watasema wale waungu wao wale walioshirikisha wale, ma kuntum iyana ta'budun, ma kuntum iyana ta'budun, nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi. Mimi sijui habari zenu.
Kwa hiyo watakuja jitakasa pale na kuwasuta kwamba sisi hatujui. Wewe Isa unaambia hawa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni, wewe Isa uliwaambia hawa niabuduni mimi na mamangu Bikira Maria, uliwaambia mimi wewe kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wangu wewe. Atawaruka pale, hapana. Wewe fulani, wewe Uzair uliwaambia hawa Mayahudi, wewe Lata ulimwambia wewe Abu Jahali akuabudu. Wataitwa mmoja mmoja na wale watawaruka. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wara'u al'adhaba wataqatta'at bihim al'asbab. Kumbuka watakapojitakasa wale waliofuatwa, kujitakasa na wale waliowafuata, na wataiona adhabu na zile sababu za kuwaunganisha zitakatika. Waqala alladhina ittaba'u law anna lana karra, watasema wale waliofuata wafuasi, twatamani tungepewa sisi marejeo tukarudi tena duniani, fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, na sisi tukawaruke hawa tukajitenge na wao kama wao wanavyoturuka leo hapa. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyoonyesha yale matendo yao kuwa ni masikitiko, ni majuto juu yao. Wama hum bikharijina minan nar. Mjadala wote huo hautawasaidia kwamba sasa ndio watasalimika na moto, wataingia motoni na wao hawatatoka katika huo moto. Wa yawma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa. Kumbuka siku tutakapowaambia hebu waiteni wale washirika wenu, mizimu yenu iteni, ambayo nyinyi mlikuwa mnadai kwamba hiyo mizimu ni washirika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fada'awhum falam yastajibu lahum, watawaita lakini hawatawaitikia. He fulani, sawa, wataita vibwengo vyao na mizimu yao, wanaabudu Seuta wataita Seuta, Mangube Mangube, Sunani Sunani, wataita wale watu, lakini falam yastajibu lahum, hawatawaitikia. Waja'alna bainahum mawbiqa, tutajalia kati yao mahali pa maangamivu, tutaingia katika maangamivu. Asalullah alafia wassalam. Waqala shurakauhum, watasema wale washirika wao, wale waungu wao na washirikisha, ma kuntum iyana ta'budun, nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, watasema ile miungu, Allah ametosha kuwa ni shahidi kati yetu sisi na nyinyi. Shahidi wetu kwamba sisi hatujawaambia nyinyi kwamba mtuabudu, shahidi ni Allah. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. In afla ghafilin, kwa hiyo in mukhaffafatun min athqila wasmuha dhamiru ash-sha'n, kwa hiyo hiyo ni ya tahqiqi hapo. Wa khuffifat inna faqalla al-amalu wa talzamu al-lamu idha ma tuhmalu. Wa in kunna, hakika mambo yalivyo, tulikuwa sisi an ibadatikum laghafilin, ni wenye kughafilika na ibada zenu. Hatujui kwamba sisi tuabudiwe, sisi tushakufa, hatujui kama nyinyi tuabudu huko nyuma. Sawa. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Hakuna dhalimu zaidi katika wale wenye kuomba kuliko yule anayeomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, anayemuomba ambaye hatamuitikia mpaka kiyama. Na wao wenye kuombwa wameghafilika na hayo maombi, hawajui kama waombwa. Na siku watakapokusanywa watu, yani siku ya kiyama, idha hushira an-nas, siku watakapokusanywa watu hao wenye kuabudu na wenye kuabudiwa, kanu lahum a'daa, hawa wenye kuabudiwa watakuwa ni maadui zao wale. Kwa nini mmetuabudu sisi? Wakanu biibadatihim kafirin, na watakuwa ni wenye kuzikana ibada zao. Sisi hatutambui hilo, fanya vibaya kabisa sisi kutuabudu, sisi hatukubali jambo hili. Kama ikiwa ni watu wema watamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, wao watajiweka mbali na Allah. Anajua kwamba hawa wameabudiwa kwa dhulma. Ama wale matawaghuti ambao walikuwa wanaabudiwa na wakaridhika, au walitengeneza mazingira ya kuabudiwa, Hao wote watakuwa ni hasabu jahannam, hum fiha khalidun. Wakanu biibadatihim kafirin. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kughafilika na ibada zenu. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, hapo ndiyo itajua kila nafsi ilichokitanguliza. Hunalika, hapo, tablu itajua, taalamu. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, hapo ndio itajua kila nafsi ilichokitanguliza. Kama anavyosema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Kumbuka siku ambayo itakuta kila nafsi kile ilichokitenda katika kheri ni chenye kuhudhurishwa, na kile ilichokitenda katika shari, katika uovu, itakuwa kimehudhurishwa, na itatamani nafsi laiti pangelikuwa kati yake hiyo nafsi na hicho ilichokitenda pangekuwa na masafa marefu kabisa, kiwe mbali na yeye. Kama tunavyosema sisi katika swala, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Sasa washirikina na watu waovu watakwenda kuyataka huko kiyama, kwamba yale walioyatenda yawe mbali na wao, amadan baida. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Ndio maana maneno haya, au wudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona watu waovu ni wenye hofu kwa yale yaliyomo katika hivyo vitabu. Vitabu hivyo hapo, hilo ndio buku lako bwana hesabu. Mtu ana hofu, anatetemeka kwa yale yaliyomo ndani yake. Wayakuluna ya wailatana mali hadha alkitab, tasema maangamivu ni yetu sisi, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Waruddu ila Allahi maulahum alhaq, na watarejeshwa kwa Allah mola wao wa haki. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun, na yatawapotea wao yale waliokuwa wanayazua. Vile vyote walivyovizua vya uongo vitawapotea, havitawasaidia. Sio hao washirika wao, waungu wanaoabudu na mizimu wanaoitambikia, yote haitawasaidia. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun, kama kule thumma ruddu ila Allahi maulahum alhaq ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun. Tatosha hapo leo. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. Tawapotea yote. Waalqaw ila Allah yawmaidhin assalam, na siku hiyo watajisalimisha kwa Allah. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun. Aya hizi zimebeba mambo mengi na faida nyingi, lakini hiki kiasi kidogo tulichokifikisha yatosha, kinatosha biidhnillah, kwa sababu pia wakati umekwenda. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Allah tujalie katika wale ambao wanazisoma aya zake na kuzizingatia na kuzifanyia kazi. Tuzidishie ilmu na maarifa ya kukifahamu kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.